Stein Warrior toka imetoka Nairobi katika mashindano ya Zone 5 imekuwa kimya. Ukimya huu kwa Stein Warrior wategemee nini mashabiki, lakini pia watu ambao wanaifuatilia Stein Warrior?
Okay, sasa hivi nadhani kutokana na misimu ambavyo vile iko, tunaweza tukasema ile season ya mara kwanza iliyokuwepo inakuwa imetamatika, lakini kuna D-League ambayo inaendelea, na kutokana na vigezo na masharti vya D-League zinavyokuwa kwamba walikuwa wameshinda mchezo wa kwanza na wa pili na watatu ndio watakaokuwa wanaendelea na hizi ligi zingine zinazoendelea. Kwa sisi sasa hivi kinachokuwa kinafanyika ni kwamba wachezaji wanakuwa wanaenda kwenye NBA zile zinazokuwa zinaendelea, zile NBL. Kwa hivyo kuna baadhi ya wachezaji wetu ambao wanakuwa wameenda kuchezea kwenye baadhi ya timu zingine kama ambavyo walivyokuwa wameombwa. Lakini sisi kama Stein Warriors tunavyoendelea, maanake hatuko ukimya huu haimaanishi kwamba hakuna jambo linalokuja, maanake kuna mambo mazuri yanakuja. Kwa hivyo siwezi kuelezea sana, ila tukae mkao wa kula na tuweze kuona kitu gani kile kitakachokuja kutokea hizi siku za hapo usoni kutoka Stein Warriors.
Ukiwa kiongozi, unawaambia nini wachezaji wa Stein Warrior?
Nikiwa kama kiongozi, the best thing I would say ni kuwa na discipline. Kwanza lazima uwe na discipline. Baada ya kuwa na discipline and then uweke efforts, lazima uwe na juhudi zako wewe za ziada ili vitu viweze kwenda sawa. Lakini pia mwisho wa yote naweza nikasema upendo pamoja na kuweza kutimiza ile azma zima ya msimu wetu tunaosema winning culture. So lazima uwe na hiyo mentality na hiyo spirit ya winning culture ndani yako ili vitu viweze kwenda sawa. Kuelekea msimu mpya, nachoweza kuwaambia mashabiki zetu, again, mimi sio mtu wa maneno sana, yani mimi ni wa vitendo zaidi. Kwa hiyo kwa sababu ni tumelenga kwenye kufanya zaidi, maanake tutajitahidi everything will be to its best level that it can be. Yani tutafanya, tutakuwa better, tutafanya better, and we'll have to be better. Everything has to be better. Kutoka kwenye last season tunaingia kwenye this season, lazima tuende kwenye betterness, niseme hivyo.
Wategemee wachezaji wapya?
Tuendelee kusubiria, tutaweza kujua hapo mbeleni itakuwaje.
Naona sasa hivi wanawake mnapewa nafasi sana. Je, unaambia nini wanawake wenzio?
Tunaweza. Wanawake tunaweza. Tumeanza na mama Mheshimiwa Rais ambaye yuko pale, yeye ni president na ni mwanamke. Kwa hiyo hata sisi wengine pia tunaweza. Tusikate tamaa wala tusikatishwe tamaa. We can do it na tutaweza kufika.
Asante.
Asante.
Jina?
Nashukuru. Naitwa Esther, lakini almaarufu kama Chichi ama tuseme Madam Chichi, hilo ndio jina linalofahamika zaidi. Asante.
Shukrani.
Asante.
Bana, huyo alikuwa kiongozi wa Stein Warrior ambaye ni general manager wa Stein Warrior. Amezungumza mengi sana, unaweza kumsikia. Endelea kutazama Stein TV kwa habari motomoto, lakini pia update zote za D League zinapatikana Stein TV.